Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa. Taarifa kama hizi utazipokea sana kwa sababu si ni miezi tu alafu tufike mwaka 2027 na towards uchaguzi mambo huwaga ni mengi sana. Hii siasa sio kazi ya kawaida wewe unavyofikiria. Najua kuna mtu hesabu zake huwa zinamwambia kwamba hawa viongozi vipi? Wameingia kutufanyia kazi au kujifanyia kazi. Mimi nakwambia hakuna, wanasema hivyo, fanya research yako. Hakuna kazi ambayo ina pesa kama hii hapa ya siasa, na kila mtu anapambana kadri ya uwezo wake ili afanikiwe. Na kuua au kumfanya mtu awe mlemavu, asione, asiongee, wanasiasa wanafanya vitu kama hivyo ili tu apate hiyo nafasi, kwa sababu hiyo nafasi inakuja na package moja ambayo yeye ndo anajua. Mimi na wewe ambao ni wananchi hatuwezi tukaona kabisa. Sisi tupo tu po zile za sisi wacha tusubiri watufanyie kazi, lakini yeye hesabu zake, ndugu yangu, ukiingia kwenye akili yake hivi utachizi. Na ukitaka kujua siasa sio biashara ya kawaida wewe unavyofikiria. Juzi hapa mimi na rafiki yangu tulikuwa tunapiga story, nikamwambia bro, ingia kwenye mitandao ya kijamii uone kitu ambacho akina Oscar Sudi wanafanya. Majamaa hawahesabu pesa, yani sisi tunavyohesabu hivi 1, 2, 3, 4, 5, wao wanaweka kwenye nani, wanapima yani zile ma kg yani. Hebu kwanza iangalie hii video hii hapa before hata tuingie kwenye kitu ambacho tuna kitu ambacho nataka kuzungumzia.
Wacha tano, wacha tano. Let's go with the standard of 10. Let's work with 10.
Those are five.
1, 2, 3, 4, 5. 5 is real. 10 is realistic, eh?
Acha tusimame kabisa. Yote mwa Kiingereza.
Kwanza na ngapi zinaingia?
Inaingia
10,000 notes.
10,000 notes.
Sasa ukisikia mtu anauawa kwa sababu ya siasa usianze kushtuka shtuka, ndugu yangu. Hii siasa ina pesa nyingi. Hii Kenya ina hela nyingi sana. Huku sio kama labda hata Tanzania ama si Uganda. Huku watu wana pesa huku. Na mwanasiasa sikwambie kwamba oh, hatuna fedha, sijui ni kama hazitoshi. Hakuna cha ni inaibiwa hiyo pesa. In fact mimi sometimes nakaaga hivi chini and I'm like, kwani hawa watu wanafanyaga biashara? Ushai kukaa chini ukajiuliza wanafanyaga biashara gani hapa? Na ikishafikia level ambapo unakuta mtu anauawa kwa sababu ya siasa, ndugu yangu, kaa chini jiulize kwa nini mtu anatoa roho ya mtu kwa sababu ya nafasi fulani. Wewe unadhani ni rahisi? Mtu anamwagiwa chemical kwa uso kwa sababu ya nafasi fulani. Umenipata eh? Hizo pesa wewe umeziona hizo. Mr. President anatoa 40 million, yani kama mchezo tu, 40 million kama mchezo ndugu yangu, 40 million. Huko Kakamega watu 8,000, 5,000, 5,000 kwa bahasha mtu anatoa. Wewe unadhani siasa ni biashara ya kawaida wewe? Siasa sio biashara ya kawaida. In fact, nimeona Sonko alienda pale Mama Lucy. Si juzi tulikuwa tunafanya contribution hapa. I mean, tulikuwa tunafanya mchango hapa ya kuwatoa kina mama. Sisi hapa Double Updates, taarifa ya Mama Lucy sisi ndo tumeanzisha hapa mpaka inafika Citizen, mpaka Sonko anaipata. Sonko akatoa 1.6 million. Hapa Nairobi hizi hospitali ambazo ni kubwa unazijua ngapi? Mama Lucy, Mbagathi, Kenyatta, sijui Pumwani. Mnazijua hizo hospitali hizo? Wewe unajua 40 million inaweza kufanya nini kwenye hizo mahospitali, lakini they cannot do that. Zipo sehemu za kumwagwa hizo pesa. Anyway, na subiri kidogo nakuja huko. Acha nikupe taarifa hapa. Be updated, eh? Kinyona MCA and Murang'a Deputy Majority Leader Liz Mbugua, who is eyeing the county women representative position, has been allegedly attacked and sprayed with a chemical believed to be dangerous by her political opponents. She has been rushed to a hospital in Nairobi. So anaendelea kupata matibabu. Hii ni kionjo tu.
Nyinyi hapa mnatakiwa kuwa tayari kabisa. Breaking news, breaking news, tunaelekea uchaguzi. Subirini hapa, kuna mambo mengi tu ambayo yatakuwa yanatokea. Kwa sababu imeshaonekana, yani wewe ukitaka kuwa, yani ukitaka kulipuka tu mara moja tu, una mali, una magari ya kifahari, una vitu ambavyo ni vya gharama, ingia kwa siasa. Na kuingia kwa siasa ni ngumu. Wale ambao wako ndani, sema tu kama labda term yake ndio hiyo ina expire, hawezi tena kurudia, atatoka. Lakini bado amekalia, ndugu yangu, kumtoa inakuwa kama yani sijui ndo kumfanyia nini. Mimi sijui kuelezea. So hapa kuuana kupo, kufanyiana sijui nini, yani hiyo ipo kabisa mtazamaji wangu. And kuna muda nakaaga hivi chini najiuliza, hii mambo ya kuiba jamani, itakuja kuisha siku moja kweli? Hii kuiba ambao watu wanaiba itakuja kuisha? Kwa sababu hii kuiba ndo inafanya watu wanaonekana matajiri sana. Nazungumzia wanasiasa. Na unisikilize kwa umakini kabisa utanielewa. Ukishakuwa matajiri sana, watu wanaanza kuipangia na itafuta ile nafasi. Hapo kwenye kuitafuta ile nafasi, kitu kinakwambia kwa sababu huyu amekalia na hawezi kutoka, inabidi nimuue ama nimfanyie kitu kibaya ambacho labda kitamfanya awaze mara nyingine tena kurudi kwenye hiyo nafasi. Umenipata? Kwa hiyo yani anaweza akafanya chochote. Na hivi vitu vyote ambavyo vinafanyika ni kwa sababu wanasiasa tayari wameshatutengenezea picture fulani kwamba hey, hapa ukiingia umetoka kimaisha, yani wewe uko vizuri. Yani hata uhitaji, yani hata miaka 5 tu maisha yako yameshabadilika kabisa. Umeelewa sijui? Sasa haya yote ambayo mnayaonaga, sio mtu amekufa, sio mtu kafanywa sio nini, sio mtu kapelekwa hospitali, amepigwa ama amefanywa nini na sio na opponent sio na nini. Haya yanatokana tu na tamaa. Yani tamaa, siku hizi watu hawaingii kwa siasa kwa sababu mtu anataka kufanyia mwananchi kazi. Truth ambayo watu hawaambiwi ni hata mnawaona wazuri wanataka kuingia ili na yeye awe amepata mali. Niamini ndugu zangu, nyinyi hamkui kwenye hizo mkutano ambazo wanakuwa na watu wao wa karibu. Ndugu yangu, tukipata hapa itakuwa poa, wewe nitakupa hii, wewe utaingia hapa. They don't talk about what people want. Mimi nakwambia ukweli, wanasiasa yani nafasi ambayo watu wanauana, wewe unataka kuniambia kabisa uaga wana mipango nzuri na wana nia nzuri na wananchi? Ni wachache, hata sijui kama kuna wachache jamani. Yani asilimia 99.9 wanapoingia kwenye siasa wanataka kubadilisha maisha yao, sio kubadilisha maisha ya wananchi. Yeah, I wish mnaweza mkawa mnajua, labda kama mtu anaweza akasomwa akili na tukajua labda sasa hivi Ruto anafikiria kitu gani, au hata Duale anafikiria kitu gani na Shah, ama hata Opiyo Wandayi anafikiriaga kitu gani na ile energy yake ambayo amepewa. Kwanza nyie experts mna shida sana eh? Acha niwakumbushe, narudi na video yenu hapa. Experts nazungumzia wale wabunge ama watu wa baba ama watu wa ODM ambao waliungana na William Samoei Ruto kwenye serikali yake. ODM isipo support Ruto 2027 hamna nafasi tena. Whether unakuwa loyal, whether una, okay, narudi na hiyo video. I'm talking about these few months to 2027 general election. Hapa kutatokea mambo mengi sana and it's that time kama Wakenya tukae chini tujadili, tuangalie ni namna gani hii siasa, hizi nafasi zinaweza zikachukuliwa kama nafasi za kazi tu, kama kazi zingine ambazo mtu anapoingia ana focus kwa kazi. Just the same way unaweza ukapata kazi kwenye kampuni na ukajituma, umenielewa, na ukalipwa kitu ambacho una deserve, na mwisho siku mwenye kampuni na yeye akapata faida. Kwa mfano hapa kwenye siasa, sisi wa Kenya ndo tunakuwa kama mabosi, si ndio? Hawa wanasiasa wanakuwa kama wafanyikazi wetu, na tamani kuona mazingira fulani ambayo mwanasiasa anaweza akachaguliwa akaingia kwenye ofisi akafanya tu kazi nzuri, sisi tukafurahia, akalipwa kitu ambacho ana deserve. And I think the only thing we can do hapa ni tujue kuna pesa ngapi. Tukishajua kuna pesa ngapi, hizi pesa tujue zinafanya nini. Umenipata eh? Hizi issue za mtu kuja kutuambia kwamba tulitumia bilioni 5 kutengeneza barabara fulani, brother, hatukuelewi uliitumia vipi. Yani tunataka hiyo breakdown.
Tunaomba kabisa ile breakdown, na tusipokuwa na hizo breakdown hakuna kitu ambacho usipotuonyesha ulitumiaje hii pesa, ndugu yangu, hapo ndo tunaibiwa. Tuongee tu kweli, there is no way utaniambia. Unajua kuna vitu vingine vya ajabu sana. Ni mimi nishai kuangaliaga hata mitaa ambayo mimi natoka huko nyumbani Ushago. Kuna barabara imepaliliwa for more than 20 years. In fact sasa hivi mimi nakaribia kugonga 30. Ile barabara inapaliliwa 30 years sasa hivi inapaliliwa. I'm like, simweke tu lami mara moja tu msije. Kumbe hata mimi sikujua. Hiyo wanaipalilia ndo wapate pesa. Yaani each and every year wanaipalilia kama mara mbili hivi. Sasa hii mara mbili unakuta kuna pesa waga inawekwa kwa hii barabara. Wabunge wenyewe wana matingatinga, wana madereva wanalipa tu ndo wanachonga hiyo barabara, pesa zinaingia kwenye mifuko. Anakuambia bwana, hii barabara nimeichonga na milioni 25 hii. Barabara yenyewe amechonga na milioni ngapi? 2 ama hata milioni 1 ndugu yangu. Anaenda na milioni 20. Hatuna yani hiyo accountability. Yani hata ukimuuliza sasa hii airport ambayo unaniambia umejenga na milioni 5, hii airstrip na bilioni 5 ama bilioni 25, mlikuwa mnanunua ndege au ndio mlikuwa mnatengeneza nini? Unaangalia runway yenyewe mpaka hapa mpaka sio wapi pale, na kinyumba kidogo cha watu kutokea, mtu anakuambia bilioni 20 na kitu. I'm like, kwani nyinyi hamuoni kabisa hii haiwezekani bwana? Hamuoni kabisa hii haiwezekani? Yaani ni kitu ambacho hata wanakijiji wakichanga hapo wanaweza wakajenga airstrip yao hapo. As much as yes, I understand there are so many things, airstrip sio tu runway na sehemu pa kutokea ama sehemu pa kuingia. Najua kuna vitu vingine vya ndani ambavyo pia vinaweza vikawa vya gharama, umepata, lakini sio namna ambavyo wanafanya. Pesa zipo. There is no way tunawaza hata tunatamani kuona hizi pesa zinafanya kazi za kweli, wakati wale ndo wanajiamulia ni pesa ngapi natumia. Do you know wao ndo wanakaaga hivi chini wanaamua ni pesa ngapi tunataka kutumia. Wanakaaga hivi chini wanaangalia, mimi nataka kutumia kiasi hiki cha fedha, alafu tutawaambia kuna ambayo anataka kutumia na kuna ambayo wewe unataka kujua. Anyway, kuna intense competition for power and resources. Kwa muda huu ambao tunaelekea kwenye uchaguzi, kuna vitu vingine ambavyo utakuwa unapata, taarifa zingine ambazo utakuwa unapata kama hii ambayo nimekupa hapa. Kuna wengine sio wanataka kuuawa, sio wengine wanapigwa, kuna wengine sio wanafanyiwa vipi na opponents, hawa aspirants tu. So kuna intense competition for power and resources. In Kenya, political power often comes with access to state resources. Nimekwambia state resources, jobs and influence. So many politicians see election as a do or die moment, not just about serving the people, namna ambavyo nimekwambia, but about securing wealth and protection. This high stakes environment breeds desperation and violence. So usishangae kuona sio nani amepigwa, nani amekufa, sio nani tunaelekea muda huo, na ndio maana nimepita na wewe hiyo barabara ya kuelewa namna ambavyo siasa ilivyo. Sio mambo ya kufanyia mtu kazi hapa, ni namna ambavyo mtu atatajirika. Umenipata eh? Then number two, kunakuwa na ethnic and regional politics. Kenya's politics are often aligned along ethnic lines. Politicians mobilize their communities as voting blocs, sometimes spreading hate or fear of other groups. This ethnic polarization can easily escalate into physical conflict, especially when leaders use tribal identity to gain loyalty. Vitu kama hivyo vinatokea. Kitu cha tatu ambacho nataka uelewe ni kwamba kuna weak political institution and justice systems. When laws are not applied fairly or when people believe the system cannot deliver justice, violence becomes an alternative tool for justice or political negotiation. Some politicians exploit this weakness, knowing they might escape accountability for violent acts. Mimi nishai kuona mwanasiasa uchaguzi tu ukielekea, kama mnakumbuka vizuri, si ni Didmus Barasa ama alikuwa ni nani, amepiga mwenzake risasi hapo akakufa. Ushai kuona amefanywa kitu? Hakuna. Na ndio maana wanasiasa unakuta wanaweza hata wakauana, hata si mtu akafanywa nini, na hakuna kitu ambacho kinaweza ikatokea. Weak political institution and justice systems. Hakuna. Atapelekwa wapi? Kwa mfano, atapelekwa wapi? Watu wanatafuta mahali bwana. Number four, kuna historical culture of impunity. Ni kitu ambacho tumekuwa nayo hapa.
Ua, piga, fanya nini, tuko nayo hiyo, ni yani tunaishi nayo hiyo. Wachana na 2007. Haya, wewe unajua ni watu wangapi 2007 hata walishikwa na wakakaa ndani, ambao wewe unawajua, viongozi ambao unawajua, ipo? Hakuna hata mmoja. So these are things that are happening, but again, at the end of the day there is nothing that will happen. Hakuna. Ah, si mimi ndo nakwambia ukweli. Mimi ndo. Alafu sasa ubaya, youth unemployment and political manipulation. Hizi ndo zile time vijana waga wanatafutwa. Hizi ndo zile time inakuwa rahisi sana kumobilize vijana wafanye vitu kama vya kupiga ama kublock ama kufanya sijui nini nini nini, hivyo vitu ndo maisha ambayo tunayo. Haya, kuna wale ambao wamekalia viti, fear of losing power and political relevance. Anaogopa, hawezi kabisa kuruhusu. For incumbents or seasoned politicians, losing an election can mean more than just loss of office. I'm telling you the truth. It can mean loss of influence, exposure to corruption charges, or even personal insecurity. This fear pushes some to eliminate rivals physically rather than compete fairly. Hiyo inafanyika, mtu asikwambie, hiyo inafanyika vizuri sana. Umenipata eh? So hawaogopi, hawaogopi like mtu akisikia anataka kutoka kwenye nafasi hiyo inakuwaga ni vigumu sana. So tarajia hivyo vitu. Kuna misinformation, kuna propaganda, kuna social media wars. You know, during election, misinformation spread quickly through social media. False narrative can incite anger, mistrust and panic. Politicians or their supporters sometimes weaponize these platforms to provoke violence or target opponents. Yeah, so it's happening. Huko nje unakuta mtu anasema huyu alifanya hivi, inakuwa ndo hivyo ina spread. Mwingine anapata nafasi and he or she will be like, huyu anafanya hivyo, oh sawa, inabidi ikuwe ndio hivyo na hiyo. Na inafanyika. Unakuta mtu tu anapigwa kwa kitu ambacho hata hajui, haelewi. Hapa mambo kwani kunaendeleaje hapa? Lakini pia kuna weak internal party democracy. You know, when political parties lack transparent nomination processes, disputes arise internally. Party primaries sometimes become violent as national election because candidates feel cheated and resort to force to correct injustices. Yeah. Then kuna external influence and money, politics. Of course, powerful business people or foreign interests may finance violence to protect their investments or ensure a favorable candidate wins. This turns elections into battleground of competing financial and criminal interests. Ndio maana mimi nawaambia kama mngekuwa mnakaa kwenye mikutano, kama mngekuwa mnakaa hivi kwenye mikutano mnasikia namna ambavyo watu wanapanga. Watu wanapanga huyo naye akai hapo huyo. Huyo hata kwanza anafaa chomwe na acid ama huyo ashikwe, huyo auawe kwanza hata atoke hapo ndo anatupea stress. These things are happening, ndugu yangu. These things are happening. Zinafanyika. Ukikaa tu yani wewe kama kuna namna mtu angekuwa ana uwezo wa kusoma mind ya mtu, anafikiria nini kwa wakati huo, hata haungeamini kitu ambacho mimi nakwambia. Haungeamini. Na ndo nchi yetu, na ndo inaendelea hivyo hivyo, na ndo inaendelea. Yani mimi waga nakaa chini hivi naanza kuwaza, yani kama ingewezekana tungetafuta namna ya kuifanya hii siasa isionekane sehemu pa kupata pesa na utajiri. Umenielewa? Hii siasa yani kuna namna tu tungeifanya isionekane sehemu pa kuwa tajiri. Yani lakini bado itakuwa ngumu kwa sababu pesa ipo, and hii pesa wao wanaichukua, wanafanya wanavyotaka, sio tunavyotaka sisi. Unajua hata wengi wetu hata hatujuagi wanatumiaga pesa ngapi, hauwezi ukajua. Hawezi wakakwambia. I wish kwenye hizi projects ambazo waga wanafanya tujue hizo barabara wanazitengeneza na pesa ngapi, wapi mpaka wapi, wamenunua nini na nini. Yani kama inaweza ikatokea tu, kama kuna, I don't know, kama kuna platform fulani inaweza ikatengenezwa, hata mtu anaweza akaingia akaona hapa kulitengeneza hii, ilinunuliwa hii, hii ilichukua pesa fulani, yani hivyo. Lakini hii ya mtu kukwambia nilitumia bilioni 2, ulitumia vipi? Yani okay, sawa umejenga ile shule, lakini bilioni 2 imeingia wapi hapo? Hakuna. Yani I wish Kila constituency, in fact kila ward, wacha hata mambo ya sijui nini, kila sisi tuna counties. In fact, yani tungekuwa na uwezo, president angekuwa anatumia pesa kufanya kazi, angekuwa anatumia pesa eti kufanya projects. Tuna hizi counties, counties zina governor. In fact counties zina hizi counties zina serikali, si ni kama serikali nyingine tu, umenipata eh? So mimi nilikuwa na wish kuanzia pale ward, kwa sababu hakuna sehemu hakuna ward, ni kweli hakuna. Kila ward huwaga inapata hela zake, umenipata eh? Kila ward inapata hela zake. Kwanza hata hatungekuwa na hawa viongozi wengi, si mwingine anasimamia nini, mwingine anasimamia nini, mwingine anasimamia nini. Tuna viongozi wengi for nothing by the way. Pesa ingekuwa inatoka huko, tunajua hii national government ndio inatakiwa kupeana kwa county. Kama ingekuwa ni shilingi 100 ward, for example, acha tuchukue, let's talk about okay, tuongelee basi constituencies, ndio. Let's talk about Kibera constituency. Ni 100 bob imepelekwa pale. Yaani naweza nikatamani kuona hii 100 bob wamegawa. Yaani hapo Kibera kuna namna hii 100, yani kuna place, kuna sehemu ukiingia unaona kabisa hii 100 imefanya kazi hivi na hivi na hivi na hivi. Sio kama mtu ananielewa. Ndo tujue like hii 100 imefanyaje kazi hapa Kibera. Imejenga classroom, sawa. Hii classroom gharama yake imekuwa pesa ngapi? Breakdown. Imenunua matanki za maji pesa ngapi? Lakini hiyo ni dunia gani hiyo sasa? Kenya kupata kitu kama hiko sitakuwa ni ngumu sana, lakini haya, kuna lack of civic education and political maturity. Many citizens still view elections as a tribal contest, not a democratic process of ideas. And without civic education, voters are easily swayed by emotions or manipulation, giving violent politicians an audience and foot soldiers for chaos. Umenipata eh? Yeah, so viongozi mnatakiwa tu kuwa makini. Ndo muda sasa wenu wa kutafuta namna ambavyo mtakuwa matajiri. Sasa unapotembea kuwa makini, kuna wengine wanatembea kama wewe na wanataka na the same same nafasi ambayo wewe unataka. So kuana kupo, kufanyiana mabaya kama hivyo alivyofanyiwa huyo mama ipo. And wewe amua tu, uamuzi ni wako tu, wewe ndio ujue utasurvive vipi. Anyway, sina mambo mengi ya kuongezea, but again nakuacha tu kwa kusema kwamba ndugu zangu, siku za usoni tukipata nafasi ya kukutana na hawa viongozi ambao pia watafanikiwa kupata nafasi kipindi hiko, tuwaambie jamani, sisi shida yetu ni moja tu, siasa inaonekana ina pesa sana. Tunaweza tukaifanyaje hii siasa ikaonekana kazi tu, not kazi ya kawaida, lakini kazi tu ambayo mtu anaweza akafanya akapata marupurupu kidogo tu, lakini na mshahara, alafu aishi maisha ya level yake tu, sio level mtu ni mbunge lakini jamaa anamiliki vitu vingine mpaka unashangaa huyu, kwani huyu ametoa pesa wapi yani? Yaani yeye kwanza ametoa wapi hii pesa yote ambayo ako nayo? Hiyo ndio inafanya watu wanauana, kwa sababu mtu anasema na mimi nataka kuingia, asipoingia inakuwa ni issue. Anyway, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.